Mtaalamu wako. Nikusihi tu kwamba kama una changamoto zozote, unafanya biashara, mambo yako hayaendi vizuri, unalala kwenye nyumba unaota ndoto za ajabu ajabu, unafanya kazi lakini haupati shukrani aina yoyote, ama unafanya kazi mshahara wako haupandi, unafanya kazi hela yako haiongezeki, lakini hela unayoipata unatumia kwa vitu ambavyo hujui unatumia tumiaje.
Leo hii tumekuja mbele yako kwa ajili ya kuweza kukueleza ama kukukumbusha, lakini pia kukupa darasa linalohusiana na mambo ya ndoto, kwa sababu ni wataalamu wa tafasiri mbalimbali. Tuna wataalamu wa mambo ya nyota, lakini pia wataalamu wa mambo ya
wa astrologist, yani kufahamu mambo ambayo yaliyopita, lakini pia yanayokuja na yaliyoko sasa. Na kwa kuwa tumedhamiria kukuletea ufumbuzi wa mambo mbalimbali hasa kwenye maisha yako, na kiunajimu tunasema kwamba mtawala siku ya Jumapili ni Shamsi. Tutazungumzia hii Shamsi imetawaliwa na sayari gani, na inatawaliwa na siku gani, na inatawaliwa na nyota ipi. Sasa hiyo yote tunataka tukuletee wewe ambaye unaangalia kipindi hiki. Kwa hiyo tunakusihi sana usiache kuangalia mara kwa mara na kusubscribe ili mradi uweze kujua mambo mengi ambayo tumekuandalia. Lakini leo hii tunataka tukuletee tafasiri ya ndoto. Tunajua kwamba hakuna mwanadamu asiyeota, na kama hauoti jua utakuwa umekufa labda. Lakini kama uko hai lazima utakuwa unapata ndoto mbalimbali. Na hizi njozi mara nyingi zinakuwa na tafasiri mbalimbali. Miongoni mwa tafasiri ambazo za njozi, aidha zinaweza zikakuletea matukio ya sasa au matukio ya baadaye. Kuna matukio ya kupanda, kuna matukio ya kushuka, kuna matukio ya tahadhari na kuna matukio ya furaha. Haya yote yanakupa taarifa kupitia njozi. Na hizi njozi ziko masaa maalum ya kuota. Kuna njozi ambazo unaweza ukaota mapema, yani saa 3, saa 5, saa 6, na kuna njozi ambazo unaweza ukaota saa 7, saa 8, saa 9, na kuna njozi ambazo unaweza ukaota saa 10, saa 11, saa 12. Hizi zote zina tafasiri zake. Sasa leo hii nataka nikupe tafasiri ya njozi zinazohusiana na mambo ya kupigana. Mfano, ukiota unapigana, maana yake kwamba njozi za kupigana zinaashiria mambo mbalimbali. Ukiota unapigana, yani ukiota unapigana kwenye, ukiota ugomvi kwenye njozi, yani ukiota mapigano kwenye njozi, ishara inakuashiria, yani ishara yake kwamba utadanganywa ama utasalitiwa na utatapeliwa ama utapotezwa au kutapeliwa. Kupotezwa maana yake nini? Kwamba unaweza kawa kuna mtu anakueleza swala fulani, aidha likawa la heri ama linaweza kawa la ubaya. Sasa ukiota magomvi, manake chochote utakachoambiwa kipindi hicho ndani ya wiki hiyo, manake upo uwezekano wa kupotezwa. Yani manake mtu usimwamini kwa asilimia kubwa. Yani hakikisha kwamba utakapokuwa unaelezwa, jua kabisa kwamba iweke pande mbili, kwamba usije kawa unatapeliwa ama unaweza kawa unapotezwa ama ukawa unataka kuingizwa mkenge kwa lugha ya vijana wa sasa. Maana yake kwamba sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo unapoelezwa lazima uwe makini sana. Kwa mfano tu kwamba unaweza ukawa unapigiwa simu afu unaambiwa kwamba mtoto wako anaumwa, isikilize vizuri hiyo sound. Lakini vile vile unaweza ukawa umekutana na mtu anakueleza swala ambalo inawezekana la kukuchoma kwenye moyo, hiyo sound pia isikilize vizuri. Kwa hiyo njozi hizo zinakupa tahadhari kwa matukio yanayokuja mbele. Lakini vile vile unaweza ukaota ugomvi kwenye ndoto, yaani unaota magomvi kwenye ndoto, ishara ya kupanda bei ya bidhaa, ama unaweza ukapanda bei ya vitu ambavyo vilivyopo katika maeneo yayo unayoishi. Kwa mfano, unajua kwamba bidhaa maana yake nini? Kwamba mahindi, mchele, dagaa, vitu vingi tu ambavyo viko kwenye maeneo unayoishi. Ukiota magomvi jua kabisa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupanda bei. Lakini vile vile ukiota una magomvi, maana yake kwamba kwa mfano labda kama mwanajeshi anaota anapigana, ama anaota anaona mavita, ama anaota yuko vitani, maana yake kwamba atapanda cheo ama atapanda kimadaraka, au kusema kwamba atapanda cheo ama atapanda mshahara. Yaani kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupandishwa mshahara ama akapanda cheo au akapata zawadi ya aina yoyote, au anaweza akapata zawadi ya kikazi, au anaweza akapata furaha ya aina yoyote. Hiyo ni kwa upande wa mtumishi wa serikali, yani kama vile mwanajeshi ama askari wa aina yoyote, akiota yuko vitani au anapigana, jua kabisa kwamba kuna ishara hiyo. Lakini ukiota unapigana na watu wabaya, hiyo ni ishara ya kuwa utapata mafanikio Na unaweza ukapata mafanikio ya kisheria, au unaweza ukashinda kesi, ama unaweza ukatenda, unaweza ukawatembelea, unaweza ukatendea wazazi wako maswala, ukawatendea wema wazazi wako, na vile vile unaweza ukamtendea wema mkeo au mumeo, na vile vile unaweza ukapata unaweza ukapata furaha kwa mpenzi wako, kwa wazazi wako, ama unaweza kupata furaha ya aina yoyote. Jua wazi kabisa kwamba ukiota ndoto hiyo, jua kwamba utapata kitu kama hicho. Lakini vile vile ukiota unapigana na mtu anayekuambia ukweli, hiyo ni ishara ya kukutana na watu wabaya ambao watakupoteza. Hapa na idea ya kwanza kwamba unaweza ukawa unapigana na mtu afa akawa anakusemesha maneno mabaya. Unaweza ukawa unapigana na mtu akawa anakusemesha maneno ya ukweli. Unaweza ukawa unapigana na mtu akawa anakusema maneno ya ukweli uliyotenda. Kwa mfano, kila mmoja anajua kwamba anafanya mambo gani. Wanasema kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Moyo wa mtu ndio umeficha kila kitu. Sasa unapigana na mtu hapa anakueleza yale ambayo wewe hujamwambia mtu. Kwa mfano swala la uzinzi, mfano swala la uzinzi au wizi. Unaweza kuwa umefanya zinaa, alafu hii swala la zinaa huwezi kumtangazia kila mtu. La cha ajabu unakutana na mtu kwenye ndoto unapigana naye hapo anakueleza acha uzinzi wewe, umetembea na fulani, umetembea na fulani. Jua wazi kabisa kwamba hiyo ni ishara ya kupata hiyo ni ishara ya kupata matatizo ama ya kupotezwa, yani ya kuingia kwenye shida. Kwa hiyo jihadhari, ikiwezekana fanya ibada ya mara kwa mara kumuomba Mwenyezi Mungu, fanya istighfar kwa ajili ya kuweza Mwenyezi Mungu akuondoe kwenye hilo jambo. Lakini vile vile ukiota unapigana na mwendawazimu, ukiota unapigana na mwendawazimu ama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, jua wazi kabisa unaweza utapoteza kile ambacho umekipata. Yaani maana kama utakuwa umepata fedha, maana kwamba utaipoteza hiyo ama utatumia kwa njia ambayo sio sawa sawa. Lakini pia ukiota unafukuzwa na mwendawazimu, alafu huyo mwendawazimu aidha yeye ni uchi, yuko uchi ama wewe uko uchi, alafu watu wanashangaa, kuna uwezekano wa kupata fedha, yani kuna uwezekano wa kupata hela alafu ukaitumia bila kujua. Kwa hiyo jihadhari, ukipata hiyo hela uwe makini nazo, kwa sababu upo uwezekano wa kuweza kuitumia bila njia sahihi, yani bila kujua umeitumia tumiaje. Lakini vile vile unaweza kuwa kwamba unaota umepewa fedha na mwendawazimu, jua wazi kabisa utapoteza hela. Umepewa fedha na mwendawazimu, utapoteza hela. Kwa hiyo jihadhari sana unapoota ndoto kama hizo, namna kuweza kuitunza. Ziko njozi nyingi mno kwa ili ambazo zinazoashiria kupoteza fedha ama kupokea fedha, kupata furaha ama kupata huzuni. Labda tukizungumza kwenye kupata huzuni, ukiota uko kwenye harusi ama uko kwenye sherehe, jua wazi kabisa unaweza kupata huzuni ama unaweza kupata taarifa ya msiba. Unaweza ukaota uko msibani, watu wanalia, watu wanafanya, jua wazi kabisa utapata furaha ama utahudhuria harusi ya rafiki yako, ndugu yako, ama pataweza pakatokea harusi eneo lako, ama unaweza kufanya sherehe kwenye eneo lako unaloishi. Angalia jinsi ilivyo kwa vice versa. Yaani ukiota uko kwenye harusi, kuna uwezekano mkubwa unaweza ukapata kilio, yani unaweza ukapata huzuni. Ukiota uko kwenye huzuni, yani uko kwenye msiba, kuna uwezekano mkubwa ukaalikwa kwenye harusi ama unaweza ukaalikwa kwenye. Kwa hiyo ndoto ziko nyingi, kwa hiyo nakusihi sana endelea kuangalia channel yetu, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kucomment, endelea kushare, ili mradi kwamba uweze kupata mafundisho yetu mengi. Na ukisubscribe maana yake inakupa nafasi wewe tutakapoweka kipindi chetu kingine chochote utaweza kupata habari kwa uwepesi zaidi. Ni mimi mtaalamu wako, nikusihi tu kwamba kama una changamoto zozote, unafanya biashara, mambo yako yaendi vizuri, unalala kwenye nyumba unaota ndoto za ajabu ajabu, unafanya kazi lakini haupati shukrani aina yoyote, ama unafanya kazi mshahara wako haupandi, unafanya kazi hela yako haiongezeki, lakini hela unayoipata unatumia kwa vitu ambavyo hujui unatumia tumiaje. Nikueleze kitu kimoja mtazamaji wangu kwamba unaweza ukawa una biashara na unapata hela nyingi tu, lakini usijue hizo hela ufanyie nini. Kwa sababu gani? Unajua kwenye hii dunia kuna kitu kinaitwa Jundul Alish. Jundul Alish ni mtawala wa dunia. Jundul Alish ni mtawala wa hii dunia ambayo tunayoishi. Huyu Jundul Alish anaweza akakuwekea mgongo au anaweza akakuwekea kivuli chake. Unaweza ukapata hela alafu usikumbuke kujenga. Unaweza ukapata hela usikumbuke chochote cha maana. Unaweza ukapata hela usifanye chochote cha maana. Unaweza ukapata hela na usijue cha kukifanyia chochote. Jua wazi kabisa umewekewa mgongo na Jundul Alish. Nikukumbushe tu kwamba muangalie kuku ambaye unayemfuga hapo nyumbani kwako.
Yule kuku sasa, tunamzungumzia kuku jike, anapotaga mayai hakikisha muangalie pale anapoanza kuatamia, yani anapoanza kukalia yale mayai yake. Mara nyingi anakalia siku 22 mpaka siku 28 ndio anapotoa mayai. Na anapolalia muangalie sana, huwa lazima ageuke kila baada ya siku moja, lazima ageuke. Kwa nini anageuka? Akikaa sehemu moja bila kugeuka, hayo mayai hataweza kutotoa. Kugeuka kwake ina maana anakimbia yule Jundul Arsh asimwekee mgongo. Kwa hiyo akikimbia anakuwa hamuoni. Kwa hiyo upande ambaye anaoangalia ni upande ambao uko salama. Akigeuka akimwangalia yule Jundul Arsh, yule Jundul Arsh linageuka nayo linazunguka kama inavyozunguka dunia. Kwa hiyo ikigeuka akimuona mbele yake, kwa sababu hawa wanyama wanaona vitu vingi ambavyo sisi hatuvioni. Kwa hiyo akigeuka anakuwa hamuoni, amekuwa yuko nyuma yake. Kwa hiyo siku ile Jundul Arsh akigeuka upande mwingine, akimuona naye anageuka anakaa upande mwingine. Hii inamsaidia kuweza kutotoa watoto. Kwa hiyo hata wewe mwanadamu inawezekana kabisa siku zote maisha yako yote, siku mwenendo wako wote unaangalia Jundul Arsh. Kitendo cha kumwangalia anakufunika, huwezi kugundua kitu chochote, hauwezi kuona maisha, hauwezi kufocus, au unaweza ukawa na hela, unaweza ukawa na vitu vingi, lakini hauwezi kufanya kitu chochote. Unaweza ukawa na akili, unaweza ukawa na usomi, unaweza ukawa na degree, unaweza ukawa ni profesa, lakini hauwezi kufanya chochote kwa sababu umefunikwa na Jundul Arsh. Haya yote huwezi kuyajua kama hujaangalia kipindi hiki, lakini pia kama hujawasiliana nami, nipigie simu. Namba yangu ni 0763 900 300. Namba ya kunipigia ni 0763 900 300. Nitakueleza, nitakusaidia, niulize, nitakujibu. Nikutakia siku njema. Mimi ni Mtaalamu Mandai, napatikana ofisini kwangu.